Affected communities.
Na kwingineko, kutokana na ukame ambao umeanza kuathiri kaunti ya Turkana, wahisani wametoa msaada wa vyakula na mafuta ya kupikia kwa wakongwe na walemavu zaidi ya 100 katika vijiji vya Kasarani na Canaan. Wahisani kutoka shirika la DDB wanasema waliamua kulenga wakongwe na walemavu kwani wengi wao hukosa namna ya kujitafutia, hali inayowafanya kutegemea wengine. Serikali zimetakiwa kuanza kusambaza vyakula vya msaada kwa waathiriwa wa njaa.
Today we are here showing love to the elderly, vulnerable, lonely people. We have chosen this group of people because we want to show them love. We have brought them some foodstuffs to carry home, and we have also brought them some loaves of bread and milk so that they can take before they leave for home.
This is a charity DDB is giving to the elderly. And when you look at the elderly that are here, we have elderly who are PWD, who are special. We also have widowers. We also have widows and very aged people who are 60 and above years who are here.
Mchana ya leo nimepata sukari, nimepata mkate, nimepata mchele, nimepata marage, nimepata mafuta, nimepata kila kitu. Nasema Mungu akubariki, abariki hiyo kampuni mwenye amekumbuka sisi wamama.